Watukufu wa Islam, na wahusia pamoja na kuihusia nafsi yangu kumcha Mwenyezi Mungu Jalla Jalalu na kufuata maamrisho na sunna za Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, kwa sababu kufaulu kwetu ni juu ya mambo mawili hayo. Ndugu zangu Waislamu, Ramadhani inatutoka, Ramadhani inatuacha mkono, Ramadhani inatukimbia. Hasibu anfusakum qabla an tuhasabu, tujifanyie hesabu wenyewe kabla hatujahesabiwa na Allah. Tufanye uchunguzi juu ya amali zetu, tujipekue wenyewe, tujipe tathmini ya amali, tujipe daraja, tujipe natija. Tumefanya nini kuanzia Ramadhani mosi mpaka tulipofika? Na leo Ramadhani inatuaga, hii ikiwa ni Jumaa ya mwisho katika mwezi mtukufu wa Ramadhani. Nini tumekifanya ndani ya mwezi huo? Ramadhani, kwa heri sana. Mungu akijalia tutaonana tena mwakani. Lakini Ramadhani kuondoka kwake haina maana ya kuondoka kwa ibada, haina maana ya kuondoka kwa sadaka, haina maana ya kuondoka kwa Mola mlezi ambaye alituumba akatuumbia na miezi akaifadhilisha, na miongoni mwa hiyo mwezi mtukufu wa Ramadhan. Idha kana Ramadhanu qad walla faman kana ya'budu Ramadhana fa inna Ramadhana qad mat. Ramadhani itakufa baada ya muda mchache, itaondoka. Kama mtu alikuwa anaiabudu Ramadhani, Ramadhani itaondoka na itakufa, itatoweka, haitokuwepo tena. Kwa hiyo kama Mungu wako ni Ramadhani, Ramadhani itakufa. Waman kana ya'budu Allaha fa inna Allaha hayyun daimun la yamut. Kama ulikuja kumwabudu Mungu mmoja, huyo yupo na atabakia kuwepo milele kwa milele, hataondoka. Hiyo ni kusema endelea na ibada yako katika Ramadhani na nje ya Ramadhani, ndani ya Ramadhani na miezi isiyokuwa ya Ramadhani. Ramadhani, alainu tadma lifiraqik wa qulubun tahzan, macho yanatoa machozi leo kwa wale ambao wanajua thamani ya Ramadhani. Nyoyo zinahuzunika ala firaqika ya Ramadhan, kwa sababu tutaachana na wewe baada ya muda. Tukija juma lijalo tutakuwa ndani ya Shawwal, Ramadhani hupo tena. Lainu tadma walqalbu yahzan wala naqulu illa ma yuhibbuhu Allah wa yardah. Pamoja na huzuni za nyoyo zetu ya Ramadhan na machozi kutoka katika macho yetu, ewe Ramadhan, huo ni msiba mkubwa kwetu, lakini hatusemi isipokuwa linalomridhisha Mola wetu. Wa inna ala firaqika la mahzununa ya Ibrahim. Mtume alipokufa mwanawe alisema tunahuzunika sana juu ya kifo chako ewe Ibrahim. Lakini sisi tukuondokewa na Ramadhan tunasema wa inna ala firaqika la mahzununa ya Ramadhan, tunahuzunika sana ewe Ramadhani, kwa sababu ndani ya Ramadhani alkhaslatu fiha, mwenye kufanya jambo ndani ya Ramadhani malipo yake, mwenye kulifanya jambo la kawaida, mwenye kulifanya jambo la sunna, kana kaman adda alfaridata, ni kama alofanya faradhi katika miezi mingine. Waman adda faridatan fi Ramadan kana kaman adda 70 farida, na mwenye kufanya faradhi moja ni kama aloifanya mara 70. Hii ni zawadi tu katika Ramadhan, mwezi ambao una usiku wa cheo. Bila shaka kuondoka kwa mwezi huu ni msiba mkubwa kwetu sisi. Ndugu zangu Waislamu, Ramadhani ikishamalizika tusibatilishe amali zetu. Sasa hivi tumekuwa safi insha Allah, kwa msamaha wa Allah, Kwa ibada tulizozitenda mbalimbali, tunanawiri ndani ya nyoyo zetu kwa sababu ya sadaqa na qiyam na salatu tarawih. Na Bwana Mtume anasema man sama ramadhana imanan wahtisaban ghufira lahu ma taqaddama min dhanbi wa man qama ramadhana imanan wahtisaban ghufira lahu ma taqaddama min dhanbi wa man qama lailatal qadri imanan wahtisaban ghufira lahu ma taqaddama min dhanbi. Yote haya tumeyafanya. Hiyo ni kusema madhambi yetu tumefutiwa yaliyotangulia. Lakini siku ya Eid, wa bidhati lailatul Eid, watu watakwenda kujichafua tena. Ni sawa sawa na mtoto aliyeoshwa na mama yake akavishwa nguo nzuri na safi zinang'ara, lakini akiondoka tu katika kizingiti cha mlango anapiga mbizi katika bwawa la tope ya maji machafu. Ndivyo watakavyofanya Waislamu baada ya kuwa safi. La tubtilu a'malakum, musiziharibu amali zenu kwa sababu eti mnasherehekea sikukuu ya Idi. Kusherehekea sio kumaasi Mungu. Aliulizwa Abul Balagha Ali ibn Abi Talib radhiyallahu anhu, akaulizwa ayu yaumin indaka Eid, ni siku gani kwako wewe ni siku kuu, ni siku ya furaha? Akasema alyaumu alladhi la a'si llaha fihi fahuwa indi Eid, siku ambayo si muasi Mungu, siku ambayo sikutenda dhambi, siku ambayo nimejikinga na maharim, hiyo kwangu ni siku kuu, celebration. Lakini siku ambayo nitaasi Mungu, hiyo ni balaa. Tusiite Idi siku ya kumaasi Mwenyezi Mungu, wala kuja kwa Idi sio sababu ya wewe kwenda kumaasi Mungu kwa yale ulioyaacha mwezi mzima. Yaache, na Mwenyezi Mungu atakuwekea kheri kubwa mbeleni huko. Watukufu wa Islamu, umma wa Kiislamu unahitaji mapenzi. Hub ni neno ambalo leo linatafutwa ulimwengu mzima. Ukiona ulimwengu umeharibika mahali, ni kwa sababu mapenzi hakuna. Mapenzi ndio unwani ya khutba yetu ya leo. Alhub kalima fuqidat fi kathirin min anha'i albilad. Kalimatu hub, kilma cha mapenzi kimetoweka katika qarat, mabara, ulimwengu mzima. Kimetoweka katika majumba ya Waislamu, kimetoweka katika mitaa ya Kiislamu, kimetoweka katika vikao vya Kiislamu. Kilma cha mapenzi kimetoweka katika nyumba zetu, kati yetu na wake zetu na watoto wetu. Kilma hiki ghali, ni ghali kiasi gani? Mtizame Allah Jalla Jalalu aliposema, a'udhu billahi minash shaitani rrajim, katika aya itakuonyesha umuhimu wa mapenzi. Ya ayyuhalladhina amanu man yartadda minkum an dinihi fasawfa ya'ti Allahu biqaumin yuhibbuhum wa yuhibbunahu adhillatin 'alal mu'minin a'izzatin 'alal kafirin yujahiduna fi sabilillah wala yakhafuna lawmata la'im dhalika fadlullahi yu'tihi man yasha wallahu wasi'un alim. Tafakar, Allah anasema enyi waumini, yeyote mwenye kuacha dini akartadi, akarudi nyuma, akaacha Uislamu, akaacha ibada, akaacha mambo ya khair, fasawfa ya'ti Allahu biqaumin akthara minkum idrakan, akthara minkum imanan, akthara minkum taqwa. Mungu ataleta watu wengine wenye imani kubwa kuliko nyie, wenye kusali sana, wenye kufunga sana. La, ataleta watu wengine yuhibbuhum wa yuhibbuna. Mungu hasira zake anasema kama mtaiacha dini, Mungu ana uwezo wa kukuondoeni akaleta taifa jipya, lakini litakuwa na sifa hii, yuhibbuhum wa yuhibbuna. Hilo taifa, hao watu watakuwa wanampenda Mwenyezi Mungu na Mungu anawapenda. Kuonyesha mapenzi ndo mwanzo wa kila kitu.
Kutaharaki kwa mapenzi ndiko kunakokupelekea kumtii, na ndio mwenye kusema akasema, ta'sil ilah wa tudhhiru hubbahu la amri hadha min alfi'ali shani'u law kana hubbuka sadiqan la ata'tahu innal muhibba liman yuhibbu muti'u. Unamuasi Mungu siku ya Idi, alafu unasema unampenda. Ingelikuwa kauli yako hiyo ni sahihi kwamba unampenda Mungu, usingemuasi kwa maamrisho yake. Kwa sababu gani? Mwenye kupenda humtii mpenzi wake, huwa yuko tayari kusacrifice life yake kwa sababu atekeleze amri ya mpenzi wake. Lakini vipi unampenda Mungu kisha unamkaidi, unamkufuru, unamkatalia amri zake? Basi fasawfa yati Llahu biqaumin yuhibbuhum wa yuhibbunahu, ataleta watu Allah watakaokuwa na neno mapenzi, wanampenda sana Mwenyezi Mungu, kwa sababu ibada yoyote huwezi kuipenda kama huna mapenzi, na jambo lolote huwezi kulifanya kama hujapenda. Kitu chochote kinakuwa sahali hata kama ni kigumu kiasi gani, kwa sababu unapenda. Hivi mtu kukusanya mali yake kisha mwisho wa mwaka akapiga hesabu akatoa katika mali yake nisabu ya zaka akampa mtu mwingine asiyemhusu, unadhani hilo ni jambo rahisi? Lakini kwa sababu anapenda ni rahisi sana. Hivi mtu kutoa mali anayoipenda akampa mtu mwingine, hicho ni kitu rahisi? Hivi mtu kuamka alfajiri, baridi kali, akaoga, akafanya maji, akawa ni mwenye kujitayarisha kwa ibada, hichi ni kitu rahisi? Ni kitu ghali, lakini kwa kuwa anapenda. Hivi mtu kusali, kuhangaika kila siku khamsa marat fil yawm, hizi ibada za kukaa na njaa mpaka jioni, ibada hizi zote ni ghali, lakini kwa sababu unapenda, kwako wewe unazimisi usipozifanya, usiposali unaona kama kuna kitu kimepungua katika maisha yako. Usipokwenda Maka umechuma mali yako, unatoa dola zaidi ya 4,000, 3,050, unakwenda zako Maka. Nini something special? Unakwenda kwa sababu ya kufanya ibada, kwa sababu unapenda, unasukumana na watu. Mara unaweza kufa ukapoteza na maisha yako. Watu milioni 3 wote wamekusanyika mahala pamoja, kwenda na kurudi, kila kitu unakuta pale, mazingira magumu, lakini bilhub, ni mapenzi ndiyo yaliyofanya vile. Na hayo mapenzi yasipokuwepo kati yetu Waislamu, Uislamu wetu bado utakuwa una dosari kubwa sana. Waislamu sifa yao ni ipi? Muhammadur Rasulullah walladhina ma'ahu ashidda'u 'alal kuffari ruhama'u bainahum. Muhammadur Rasulullah, huyo mtume wetu, walladhina ma'ahu, na wale waliokuwa pamoja naye, Waislamu, masahaba na sisi tulokuwepo bado. Anasema ashiddau ala alkuffar ruhamau bainahum, ni wakali kwa makafiri lakini ni wapole kati yao, baina yao, wanapendana. Hivi ndivyo tulivyo Waislamu, tunapendana kweli, mapenzi yapo kati yetu. Hivi ndivyo tulivyo, kama wasafa alquranu halana, ahadha huwa haluna, ahakadha haluna. Hivi ndivyo tulivyo, tunapendana kweli kweli. Muislamu wa Rwanda akimsikia Muislamu wa Bujumbura anaumia, anaumia katika nafsi yake. Kweli Muislamu wa Tanzania akimsikia Muislamu wa Rwanda yuko katika matatizo, anaumia ndani ya. Kweli Muislamu wa Afrika anaumia na matatizo ya Waislamu wa Asia. Kweli Waislamu wa Arabuni wanapata shida kwa sababu Waislamu wenzao wanapata dhiki huku ulimwenguni. Kama hilo halipo, Uislamu wetu bado una dosari kubwa, kwa sababu ruhamau bainahum, Waislamu wanahurumiana kati yao. Naam, wanahurumiana kwa mapenzi, anaguswa. Na ndio maana Mtume akasema man lam yahtam bi amri almuslimina falaysa minhum, mtu ambaye hajaguswa, hajakuwa na humum na kushughulika na mambo ya Waislamu wengine, asijihesabu kwamba yeye ni katika wao. Sisi ni kitu kimoja. Mathalu lmuminina fi tawaddihim wa tarahumihim wa ta'atufihim kamathali ljasad idha ishtaka minhu udhun tadaa lahu sairu ljismi bisahri walhum. Waislamu walivyo ni kama mwili mmoja. Mwili likiuma sikio, macho yanakesha. Mwili ikiuma jino, macho yanakesha. Mwili kikiuma kidole, Kucha tu mwili mzima unapata tabu, kwa sababu ni sehemu katika mwili wake. Je, hivi ndivyo tulivyo kama wasafa halana al-Mustafa sallallahu alaihi wasallam? Hivi Mtume alivyoeleza kwamba kama mwili mmoja ndivyo walivyo Waislamu, eti ndivyo tulivyo sisi? Kama sivyo tulivyo, tubadilike. Na shuruti na kaida ya kubadilika tunaijua. Tusisubiri kutoka mbinguni tukaletewa mabadiliko. Inna Allaha la yughayyiru ma biqaumin hatta yughayyiru ma bi anfusihim, Mwenyezi Mungu habadilishi watu hali waliokuwa nayo mpaka wenyewe wabadilishe. Kwa hiyo tuamue kubadilika na tutabadilika taban. Ndugu zangu Waislamu, mapenzi yamekosekana. Yakikosekana nyumbani, mke ataishi bila ya amani, na mwisho utampa talaka, au wewe atakuacha, atakukimbia, na watoto watakuwa hawana amani katika nyumba, watakosa masomo na maisha mazuri, watakosa mustakbal, kwa sababu tufuqidat kalimatul hub, kilma cha mapenzi kimekosekana. Mapenzi kati ya Waislamu kama hayatokuwepo, maendeleo yatakuwa ni ndoto, kwa sababu kila Muislamu habebi moyo wa kumpenda mwenzake. Hakuna ushirikiano, hakuna kusameheana kwa mambo madogo madogo, hakuna kupeana fikra na rai. Hayo yakiwepo, mapenzi ndiyo yaliyosababisha. Sayyiduna Muhammad anasema katika hadithi, hadithi hii ni hatari kwa wasiokuwa wameichukulia na kuifanyia kazi. Anasema thalathun man kunna fihi, mambo matatu mtu ambaye atakuwa nayo mambo matatu hayo, wajada bihinna halawata liman, atapata utamu wa iman kwa mambo matatu hayo. Ni mambo gani? Ni mambo gani mambo matatu hayo? An yakuna Allahu wa rasuluhu ahabba ilayhi mimma siwahuma. Jambo la kwanza, iwe mtu anampenda Mungu na mtume kuliko mtu yoyote mwingine. Hilo ni jambo la kwanza. Muislamu wa kweli, Allah should come first. Lazima Allah awe wa kwanza na mtume aje wa pili, na hivyo hivyo awe anajua fiqhul aulawiyat, na mahala hapo ndipo ambapo ataanza kuonja utamu wa imani, kwani imani ina utamu wake. Waliokuwa wanafaidi ni wale walioonja utamu wake, na ndio maana wengine wasioujua utamu wa imani huwaona wenye imani kama wamechanganyikiwa. Lakini mtu akiwa na hilo, na la pili linafuata, wa an yuhibba almar'a la yuhibbuhu illa lillah, ampende ndugu yake, hana chengine chochote alichompendea, kampenda kwa ajili ya Allah, ajili ya dini. Nasema akhil muslim, huyu ndugu yangu, ampende kwa ajili ya Allah. Wengi tunapenda kwa mambo mengine. Ukimpenda yule utampenda kwa sababu ana hela, atakugaia kidogo, na yeye atakupenda kwa sababu una dada mzuri nyumbani, unaweza kumwambia nikuozeshe dada yangu. Na unampenda yule kwa sababu amemiliki katika mambo ya kidunia uyapendayo kama mpira na vitu vinginevyo. Tunapendana kwa vitu vitu, hatupendani ajili ya dini na Allah. Na lau tutapendana kwa ajili ya Allah, tutaanza kuonja ule utamu wa imani. Jambo la tatu, an yakraha an yauda ila al-kufr ba'dama anqadhahu Allahu minh kama yakrahu an yuqdhafa fi an-nar. Achukie mtu kurudi katika maasia, achukie mtu kurudi katika ukafiri, kama alivyokuwa akitueleza Sheikhuna al-Jalil kabla ya khutba, akisema tusirudi tena kule tulikuwa tunazini, tunavuta bangi, tunafanya maasia, tunalewa. Mungu ametuokoa kwa Ramadhani, tuchukie kurudi tena kule. Isiwe una miss pombe zako, una miss zinaa, una miss na uchafu mwingine, unautamani kurudi. La, usirudi tena, na huo utapata utamu wa imani. Ndugu zangu, mahaba kati yetu yakiwepo ndiyo dini. Mtume anasema kutuonyesha njia ya kupendana, la tadkhulu aljannata hatta tu'minu, hamwezi kuingia peponi mpaka muwe na imani.
Wala tu'minu hatta tahabu, na hamutokuwa na imani mpaka mupendane. Awala adullukum ala shay'in idha fa'altumuhu tahabbtum, nikuonyesheni njia, nikuonyesheni jambo ambalo mkilifanya mtapendana. Naam ya Rasulullah, afshu salama bainakum, peaneni salamu. Kila ukimwona ndugu yako Muislamu mwambie asalamu alaikum, na yeye akurudishie salamu. Munapendana kwa ajili ya salamu, kwa sababu ni dua mnaombeana. Leo Waislamu wakipeana salamu kwa wingi wanaona kero. Na kuna mmoja aliwaambia wenzake, hata huko Maka na Madina sijasikia salamu nyingi kama salamu hizi za hapa kwenu. Anachukia, anaona kwamba salamu nini? Assalamu alai, amani iwe juu yako. Unamwombea mtu amani. Ni wapi duniani watu hawatafuti amani? Leo mwenzako anakuambia asalamu alaikum, unasema hata Maka na Madina hakuna salamu nyingi kama hapa. We unataka nini? Unataka laana? Na ndivyo watu wanavyoishi leo. Ndugu zangu, salamu kila mara ni kisababu cha sisi kuwa katika upendo, na mapenzi yetu yakiwa yataota mizizi, dunia itabadilika leo. Hadithi nyingine Mtume SAW salam anasema siku ya Kiyama Mwenyezi Mungu atanadi, atasema aina almutahabbuna bijalali alyawma udhilluhum fi dhilli yawma la dhilla illa dhill. Wako wapi waliokuwa wanapendana kwa ajili ya Allah? Wako wapi? Leo nimewaandalia kivuli, siku ambayo hakuna kivuli. Alyawma tudna fihi shams ala ruusi alibad, siku ya Kiyama jua litakaribishwa juu ya vichwa vya watu. Sasa hivi liko masafa 2 milioni, sema 92 milioni, 92 milioni 873 alf mil masafatu bainana wa bainaha, 92 milioni laki nane na sabini na. Lakini tukitoka hapo nje hatuwezi jesho. Je, ikikaribishwa katika vichwa vyetu kwa kadri ya maili moja itakuwaje siku ya Kiyama? Basi Allah ana kivuli amewaandalia wenye kupendana kwa ajili ya Allah. Warajulani tahabba fillahi nijtamaa alayhi watafarraqa alayhi, watu waliopendana kwa ajili ya Allah, kwa ajili ya Mungu, kwa ajili ya dini, kwa ajili ya Mtume, hao wataandaliwa kivuli. Ndugu zangu, ndugu zetu sahaba walituonesha arwaul amthila. Baada ya Mtume kuja zake Madina, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amewasifu Ansar, walladhina tabawwa'u ad-dara wal iman yuhibbuna, angalia kilma yuhibbuna man hajara ilayhim, na wale ambao walikuwa katika jumba la iman Madina, wametabawa, wametulia pale, wanawapenda ndugu zao waliohama kutoka Maka kuja zao Madina. Yuhibbuna man hajara ilayhim, wanawapenda tena. Mapenzi yalifika hadi ya kugawana vitu ghali katika maisha. Saad ibn Rabi na Abdurrahman ibn Auf anasema ana aktharu al-ansari malan, mimi nina mali na mapesa na mabustani, mimi ni ndugu yako. Taala linuqassima al-mal qismain, na mabustani mawili chukua moja, na mashamba mawili chukua moja, mali yangu nusu kwa nusu, mimi nawe tugawane. Mapenzi kiasi gani! Pesa ambazo hazigawiki. Mtu anamwambia mwenzake aliyetoka Maka, Saad ibn Rabia anamwambia Abdurrahman ibn Auf, mali yangu mimi na wewe tunagawana nusu kwa nusu. Ina maana kama alikuwa na milioni 5 akachukua 25 akampa, chukua. Kama alikuwa na mashamba mawili anampa moja, kama alikuwa na majumba mawili anampa moja. Sisi kweli tunaweza kufikia imani hiyo? Leo ukitaka wewe uone Uislamu halisi, Muislamu wa leo anataka kila kitu akihodhi yeye, akimiliki yeye, akipate yeye, na akipata hataki kugawa. Walau kana libni adama wadiyani labtagha lahuma thalithan, angekuwa na majangwa mawili, milima miwili ya mali na dhahabu, angeomba ongezewe watatu, lakini hakuna faida. Amesema shekhe hapa kabla ya khutba, kuwa mwenye kukinai, irda bima qasama Allahu laka takun aghna nnas, kuwa mwenye kukinai na alichokupa utakuwa tajiri kuliko wote. Hurrun man qanaa walau kana abdan, abdun man tamia walau kana hurran, yuko huru Yuko huru yule mwenye kukinai hata kama ni mtumwa, na ni mtumwa yule mwenye tamaa hata kama ni muungwana, anabadilika na kuwa sio huru tena. Tamaa si kitu chema. Basi anakuambia Mtume sallallahu alayhi wasallam, wewe na ndugu yako mtakuwa hivi katika kivuli. Saad ibn Rabi mwisho alimwambia ndugu yake kutoka Makka, na mimi nina wake wawili, mke wangu wa kwanza na wa pili wote ni wazuri, lakini wewe angalia yule ambaye anakuridhi, umependezewa naye, na mimi nitamuacha, na baada ya eda atakuja kuolewa na wewe. Kitu ghali kama mke ambacho mtu hawezi kuchangia na mtu yoyote mwingine. Huwezi kuchangia ukasema mke wangu mchukue, lakini hawa walikuwa tayari amuache akaolewe na mwenzake kwa sababu amekuja hana mke. La haula wala quwwata illa billah. Ni mapenzi aina gani hayo waliokuwa nayo? Radhiyallahu anhum wa radu anhu. Lakini na waangalie wenyewe, walisema barakallahu laka fi malik wa barakallahu laka fi ahli. Yule aliyepewa sasa aliambiwa chagua, nasema Mungu akuzidishie baraka katika mali yako, Mungu akuzidishie baraka nyumbani kwako na wake zako. Sitaki nusu ya mali yako, wala usimwache mke wako hata mmoja. Lakini ana mruun tajir dullani ala suq, mimi napenda kuhangaika kufanya biashara, nionyeshe soko iko wapi nikafanya biashara. Na akaenda kufanya biashara, na huyu alikuwa mmoja katika milionea wa Kiislamu, huyu Abdurrahman bin Auf al-milioneri al-muslim. Angalia, alikataa kile akafanya kingine, na Mungu bado anamtafuta ampe milioni ya pesa. Angechukua shamba moja akachukua beautiful woman, na tena ingekuwa sisi tungesema bora uniachie wote wawili, alafu wewe utatafuta wengine, wote ni wachukue mimi. Lakini abadan, mwenzetu alisema barakallahu laka fi malika wa fi ahlika dullani ala suq, nionyesheni soko iko wapi nifanye biashara. Waislamu bila ya kupendana sisi ni zero. Lazima tupendane na mapenzi yaonekane. Bali Mwenyezi Mungu alimwambia mtume wake, waambie hao, qul in kuntum tuhibbuna Allaha fattabi'uni yuhibbukum Allahu wa yaghfir lakum dhunubakum. Kiwa wao wanampenda kweli Mwenyezi Mungu, wanampenda, waambie kufuate. Na anavyotuambia mtume tumfuate, tupendane kati yetu. Tizama kichwa cha mbuzi, supu mmoja alitoa ampe sadaka ndugu yake Muislamu. Ilipofika katika nyumba ya Muislamu yule, na yeye ndugu yake akaichukua akatoa kumpa mwenzake, na yule mwingine aliyepewa na yeye akachukua akatoa kumpe mwenzake. Kichwa kile kinahamahama, kichwa cha mbuzi, mpaka nyumba saba katika nyumba za Waislamu. Mwisho yule wa saba na yeye ametoa, amempelekea yule yule wa mwanzo alotoa yeye kichwa kile. Wapi si tunaweza kufanya mambo kama hayo ya ithar, wayuthiruna ala anfusihim walau kana bihim hasasa, wanapendeleana. Na ndio anasema almaru, anasema la yuhibbu li nafsi, anasema la yu'minu hatta yuhibba li akhihi ma yuhibbu li nafsi. Hawezi kuwa Muislamu wa kweli mpaka ampendelee ndugu yake kile alichokipendelea mwenyewe. Mtu ambaye anapendelea kila kitu akipate yeye na watoto wake na watu wake nyumbani, lam yadhuq halawata al-iman ba'd, lazima atafute utamu wa iman aonje. Hawa Waislamu walikuwa min tarazin akhar. Bismillahir Rahmanir Rahim. Wal asr innal insana lafi khusr illa alladhina amanu wa amilus salihati wa tawasaw bil haqqi wa tawasaw bis sabr. Barakallahu li wa lakum bil Qur'anil azim wa nafa'ani wa iyyakum bil ayati wadh dhikril hakim. Aqulu ma tasma'un wa astaghfirullaha li wa lakum fastaghfiruhu faya fawzal mustaghfirin wa ya najatat taibin. Alhamdulillah, alhamdulillah hamdan kathiran kama amar, wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu irghaman liman jahada bihi wa kafar. Wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu sayyidul khalaiqi wal bashar. Ibadallah, اتقوا الله تعالى من سماع اللغو وفضول الخبر، وانتهوا عما نهاكم عنه وزجر.
واعلموا أن الله أمركم بأمر بدأ فيه بنفسه وثنى بملائكته المسبحة بقدسه وثلث بكم أيها المؤمنون من برية جنه وإنسه، فقال تعالى مخبرا وآمرا: إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. وارض اللهم عن الصحابة الأكرمين أبي بكر الصديق وعمر الفاروق وعثمان ذي النورين وعلي الحيدر، ورضي الله تعالى عن كل صحابة رسول الله أجمعين. اللهم إنا نتوجه إليك في هذه الساعة ولعلها ساعة الإجابة أن تيسر علينا أمورنا، أمور الدنيا والآخرة، واقض جميع حاجاتنا. اللهم أعد علينا شهر رمضان أعواما بعد أعوام وسنينا بعد سنين، راضين غير ساخطين، مقبولين غير مطرودين، مجتمعين غير متفرقين، متحابين غير متباغضين. اللهم حبب إلينا الإيمان وزينه في قلوبنا، وكره إلينا الكفر والفسوق والعصيان، واجعلنا من الراشدين. اللهم اغفر ذنوبنا وإسرافنا في أمرنا، وثبت أقدامنا وانصرنا على القوم الكافرين. اللهم اغفر للمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات. ربنا إنك قريب مجيب الدعوات، يا قاضي الحاجات ويا كافي المهمات. اللهم أخرجنا من الشقاوة إلى السعادة، ومن الإهانة إلى الكرامة، ومن الذل إلى العز، ومن السخط إلى الرضا، ومن النار إلى الجنة، ومن الفقر إلى الغنى، ومن الإساءة إلى الإحسان، ومن أنواع الشرور كلها إلى أنواع الخيرات كلها. اللهم اجعل بلدتنا هذه آمنة مطمئنة وسائر بلاد المسلمين، واكتب اللهم سترا وسلاما وعلى عبيدك الحجاج والغزاة المسافرين والمعتمرين في برك وبحرك من أمة محمد أجمعين. اللهم أعل بفضلك كلمتي الحق والدين. اللهم أعل بفضلك كلمتي الحق والدين. اللهم أعل بفضلك كلمتي الحق والدين. عباد الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. اذكروا الله العظيم الجليل يذكركم واشكروه على نعم يزدكم، ولذكر الله تعالى أكبر، والله يعلم ما تصنعون.